Hii ni Kajenjere TV na moja kwa moja nikukaribishe katika makala maalum kuhusu mnyama aina ya paka. Nafahamu unamfahamu paka kwa namna tofauti tofauti, na leo niko hapa kukujuza yale ambayo uyafahamu ama unayafahamu kiuchache kuhusiana na mnyama huyo. Mnyama huyo ni maarufu sana kwa kuwa nyumba nyingi hufugwa na hata katika mitaa mbalimbali si ajabu ukakutana na paka au kwa jina lingine nyau akionekana kuzagaa kwa kukosa matunzo au nyumba maalumu ya kuishi. Katika nchi za wenzetu na baadhi ya nyumba chache hapa kwetu Tanzania, paka hufanywa wa thamani sana kwa kulishwa chakula maalum kwa ajili yake, kukogeshwa, kuwa na eneo maalum la kulala na hata kupewa jina lake ambalo mwenyewe hulikariri na kulijua vizuri, kwa maana hata ukilitaja jina hilo anakuwa anajua kwamba anazungumziwa yeye ama anaitwa yeye. Katika nyumba nyingi imezoeleka kumchukulia paka kama ni mnyama asiyefaa kulala ndani, msumbufu, huku chakula chake kikuu kikiwa ni panya pekee au mabaki ya mifupa iwe ya nyama au samaki ndiyo hurushiwa paka tena chini. Lakini unaweza kujiuliza ni kwa nini ujichoshe na huduma zote hizo zinazohitaji muda na fedha kwa mnyama ambaye hata kuliwa kwenyewe haliwi. Wakati unajiuliza hayo, na kabla sijakufahamisha faida za kufuga paka, wacha nikukumbushe mahusiano ya paka na binadamu yalipoanzia. Uhusiano kati ya wanadamu na paka ulianza miaka mingi nyuma, ikiwa ni baadhi ya ustaarabu wa kwanza duniani, hasa nchini Misri, ambapo paka walizingatiwa sana kwa kutumika kama alama za kimungu. Baada ya kulifahamu hilo, sasa zijue faida za kufuga paka nyumbani kwako. Endapo utafuga paka, basi unaweza kuepuka na matatizo ya wasiwasi, mfadhaiko, upweke, usaidizi na upendo usio na masharti. Lakini pia faida nyingine za kumiliki paka ni kukuza hisia za kuaminiana na huruma, ambapo uchunguzi umeonyesha kwamba wamiliki wa paka wana viwango vya chini vya cortisol ama homoni inayohusisha matatizo, ambapo katika siku ngumu basi rafiki mwenye manyoya anaweza kuleta tofauti zote. Lakini licha ya kuwa kuna aina nyingi za paka, zipo sifa ambazo paka wote wanazo, na miongoni mwa sifa hizo ni usafi, ambapo hii sifa bila shaka utakubaliana nami kwa haraka mno, kwa maana paka hupenda kujisaidia mara baada ya kula na hufukia kinyesi chake. Hilo mosi. Lakini jingine, paka ni mnyama mpole sana, hivyo mara nyingi hukimbia ili kuepusha shari. Kikubwa usichokijua kuhusu paka ni kwamba paka wengi ni mashoto, kwa maana miguu yao ya kushoto ndio hutawala katika shughuli zao nyingi. Jingine ni kwamba uwezo wa paka kunusa ni mara 14 zaidi ya uwezo wa binadamu. Lakini kingine, paka ana akili nyingi kuliko akili alizonazo mbwa, huku mapigo ya moyo ya paka yanapiga mara mbili zaidi ya mapigo ya binadamu, ambapo kwa paka ndani ya dakika moja mapigo yake ya moyo hupiga kati ya mara 110 hadi 140, wakati kwa binadamu ndani ya dakika moja mapigo ya moyo hupiga kati ya mara 60 hadi mara 100. Jingine kubwa ni kwamba 70% ya maisha ya paka huyatumia kulala. Kwa mfano, kama paka ataishi miaka 10, basi miaka 7 ataitumia kwa kulala tu. Na jambo jingine ambalo linaweza likakushangaza ni kwamba kama hujawahi kumuona twiga akitembea ama hujawahi kumuona ngamia akitembea, basi kamwangalie paka akitembea. Namna paka anavyotembea ni sawa kabisa na anavyotembea ngamia ama twiga. Kwa hiyo badala ya kusema mtu ama mtoto ana mwendo wa twiga, basi unaweza kutumia kwamba mtoto huyu ama mtu huyu ana mwendo kama wa paka. Kwa 80% maumbile ya paka yanafanana sana na ya chui, lakini pia baadhi ya tabia za paka pia hufanana na mnyama huyo chui. Paka pia ana mifupa, na katika mwili mzima wa paka kuna mifupa 230, wakati katika mwili wa binadamu mwili mzima unamiliki mifupa 206 pekee. Katika swala la uzazi, paka anaweza kupata mimba akiwa na umri wa miezi 4 tu, na ana uwezo wa kuzaa kati ya mtoto mmoja hadi watoto 6 kwa wakati mmoja. Lakini utakubaliana nami, Tanzania visiwani kwa maana ya Zanzibar, idadi ya paka ni wengi sana, kwa maana kukutana na paka hasa maeneo ya Stone Town ni jambo la kawaida. Sasa ili kupunguza wingi wa kuzaliana kwa paka hao visiwani Zanzibar, kulianzishwa kliniki maalum ambapo ni kampeni maalum ya kupunguza idadi ya wanyama hao. Na ni kawaida kwa binadamu kutumia njia mbalimbali za uzazi au hata kufunga uzazi pale unapoona idadi ya watoto wako imetosha. Lakini kusikia paka kufunga uzazi si jambo lililozoeleka katika jamii, lakini kwa Zanzibar jambo hilo linafanyika sana, huku lengo likiwa ni moja tu, Kupunguza idadi ya paka visiwani humo. Lakini cha kumalizia, paka pia ana uwezo wa kuhisi hatari kama vile tetemeko la ardhi. Paka ana uwezo wa kujua kabla tetemeko hilo halijatokea. Na mwisho, paka huona zaidi usiku kuliko mchana. Kwa sifa na faida hizo za paka, bila shaka kuanzia leo utaanza kumthamini mnyama huyo mpole asiye na makuu kwa kumpa chakula safi na hata kumpeleka hospitali pindi unapoona ana afya dhoofu. Kwa hayo na mengine mengi, usiache kucomment, kulike na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kupata faida kutoka kwenye taarifa mbalimbali tunazokuandalia. Hadi wakati mwingine, mimi ni Zainab Mtima.